Wakenya wote ambaye wamefika hapa, wabunge wametoka sehemu yote ya Kenya kuhubiri neno ya umoja ya Wakenya. Hivyo ndio barabara tunatafuta. Wale wengine, hata mimi nimeshangaa, hawa Wamasai walipiga kura, wakapigia rais kura, hawakupigia rais awe mkabila. Wewe ukipigiwa kura na uwe umeenda retire, tafadhali heshimu Wakenya waendelee mbele. Na kwa sababu Kenya haitarudi nyuma kwa ukabila, kama Wamasai wanasema ukabila hawapendi, kwa nini wewe ambaye umekuwa rais wa Kenya, wewe ambaye umepewa utawala, bado unataka kuhubiri ukabila? Ashindwe ama asishindwe? Tunataka yeye atushawishi kama retired president. Na sisi alipokuwa president tulimwamini, tulimchagua kwa kuwa sisi tulikuwa tunaamini atakuwa president wa Kenya. Sisi hatuwezi kuchagua ukabila aongoze Kenya. Hata huyu Gavana Ntutu hawezi kuchaguliwa kwa njia ya ukabila. Atachaguliwa akiwa gavana ya Narok County, akiendesha watu ya Narok kwa ujumla bila kukusudia mambo ya ukabila. Ni hivyo, si hivyo? Wangapi wanasema ukabila ni mbaya? Hebu nione kwa mkono. Hiyo ndio maneno tumesema, na sisi tumekuja hapa kusimama na vijana wa Narok bila kujali ni Wamasai. Sisi tumekuja kusimama na nyinyi kwa sababu tunajua shida ambayo mnataka leo iweze kutatuliwa na viongozi wa Kenya. Hivyo ndio Kenya tunataka iende mbele. Na sisi tunasema kwa sababu Mungu siku moja atapatia utawala Kenya na awe Mmasai anaweza kuwa rais akitoka jamii ya Wamasai. Nyinyi mnasema waende ama wasiende? Wanazunguka kwa mitaa moja, wanashirikiana kwa nyumba moja, wanashirikiana kwa msimamo moja, na ni msimamo ya ukabila. Na nyinyi mnasema hapana. Wamasai, ukisema hapana, unasema namna gani? Ukikataa kwa Kimasai unasemaje? Unasemaje? Imilio? Imi? Imikiyieu? Hebu tuseme na nguvu. Hebu tuseme kwa nguvu. Mikiyeu. Mikiyeu. Hiyo ndio kusema hatutaki ukabila. Hebu tuseme mikiyeu.